We, hey. Elvis, haki mimi naomba Mungu akutumie sana. Mungu akutumie wewe Elvis. Manake mimi yani nimesikia ai, yani umewahi kaa ukaangalia video mpaka ukasikia ni kama kichwa kinakuuma. Aki watu wangu niwaambie, mimi nimesikia kichwa kimeniuma, nimekunywa maji, nimekunywa maji. Ah. We Ndoro Senior Dave, why this? Why this? Why this man? Watu wangu, why? Unajua yule jamaa, ile ni mtu lilinywesha Ndoro hiyo kitu yenye alikuwa nayo mingi sana. Ndo manake Ndoro yani amekaa unconscious kabisa. Elvis, tell us, how are they? Manake the only information mimi nilipata mchana ni kuwa wako ICU. Hey, Mungu wangu. Sasa itakuwa ni hivi, sometimes mimi ninaona kuna mashida mengine hata kama yameshafanyika ndio tuko na hasira, lakini kuna mashida mengine mimi naona sometimes Senior Dave pia anafanya hivi hivi mambo hivi hivi kidogo kidogo yanaleta problems. Sasa angalia, some people wako hapa hawawezi wakakula, people are feeling bad kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi at the ground. Senior Dave, why this Senior Dave? Manake mimi nilikuwa nafikiria yule mtu sisi wenyewe tulimuona mara ya kwanza na tukasema huyu mtu hakai kama mtu mwenye anaweza akasaidia Senior Dave. Tulimuona na tukaona huyu mtu hapana. Senior Dave pia alimuona. Mimi niliona Senior Dave akiwa yule jamaa alipokuwa anaongea na simu, eti hawezi akaongea na simu ndani ya gari. Lazima aende gari isimame. Aende huko kando akazungumze na gari, yani na simu. Eti tena Senior Dave alipokuja akamwangalia vibaya hivi, nikaona Senior Dave ni kama amesense huyu mtu si mzuri. But mimi nashangaa hata anapokuambia eti mumpatie 40,000 bado you are there bargaining for what? You know, sometimes unapojifanya, yani unapojisusa, mpaka unajiwekelea chini, ndio hata unakuja unakanyawa kabisa. Ndio hiki sasa kimefanyika kwa Senior Dave. You know, sometimes I'm feeling, yani nasikia uchungu na nasikia vibaya kwa sababu Senior Dave, yani ni kama ni ile msiba wa kujitakia. By the way, my people, I'm very sorry kama ninaongea vibaya. I'm very sorry. Lakini mimi ninaona hapa ilikuwa Senior Dave walikuwa na an opportunity, walikuwa na chance ya kuona ile mipango ambayo huyu jamaa amewapangia sio mizuri. Manake it's not the first time tunaona mambo kama haya. Sio mara ya kwanza tunaona mambo kama haya yakifanyika. We know these things, how they do it. My people, mimi nasikia, yani nasikia mpaka kichwa kinaniuma. My friends, kichwa kinaniuma. Mimi sipendi ninapoona Senior Dave sasa wameenda mahali mpaka ni kama wamegonga ukuta ndi. Yani mpaka unakaa hivi unajiuliza sasa what next? I'm trying to imagine. Sasa Elvis alifanya nini sasa? Elvis alifanyaje mpaka wakatoka all the way kutoka mahali walikuwa? Maana mimi penye nilifuatilia hizo video kuanzia mwanzo ni kama walikuwa hiyo barabara ya Thika Super Highway, na nilipokuwa naiangalia wameenda mbele mpaka karibu wanafika almost kufika Sagana venye mimi niliona. Sasa niambie kama huyo jamaa aliwatoa, manake walikuwa wanasema wanaenda Nyeri. Nyeri wakawa wanarudi wakienda Nairobi. Halafu huyo jamaa tena akawageuza na gari, wakirudi tena back. Wakaenda kuachiwa huko mbele mbele. Yule jamaa akaingia kwa gari akaenda nayo. Sasa I'm trying to imagine Elvis alifanyaje mpaka akapeleka hawa watu mpaka Nairobi. Hii Elvis umeyapitia. Elvis ameyapitia kweli. Elvis amepitia makubwa. My people, By the way, kama kuna mtu hapa ambaye anafaa kupewa zawadi, kama kuna mtu ambaye asawadiwe ni Elvis. Elvis has done it. Na kama si na yeye angekuwa hapo ajaribu kuangalia kuuliza, we unafanya nini? Unawapea nini? Yule jamaa angemshika na yeye hapo hapo. Naye pia akamnywesha hiyo mnyweso. Elvis pia hangejiweza, awatoe awarushe huko kwa barabara. Kila mtu amerushwa huko kwa barabara, watu tu wanapita wanaangalia wanasema si shida yangu, wakienda. Sasa niambie kama si Elvis, yeye alifungua mlango wa gari akatoroka huko kwenda kwa msitu. Ndio yule jamaa akaangalia, akaweka gari akaenda nayo, akawacha hapo. Niambie mambo ingekuwa namna gani? Manake hata hizi video zenye tumeona hatungeziona kama si Elvis. Hey, my people, mimi nasikia kuumwa. Mimi nasikia inaniuma. Inaniuma sana, for sure inaniuma. Lakini pia Senior Dave, I wish kama angekuwa anatusikiliza. Maana mimi nilisema tena nikasema vizuri sana. Mimi nilisema Senior Dave kama angekuwa amechukulia yule OCS awawe 30 day yenye alikuja kwa ofisi yake kufanya mashambulizi, akaenda kwa nyumba ya DCI Fred kufanya mashambulizi, hatungekuwa tunaongelea mambo haya saa hii. Bravo angeuliwa kule Malindi, angekufia kule vile mfalme aliuawa kule Malindi, hatungekuwa na hizi shida tuko nazo saa hii. Senior Dave need to learn from the mistake ambayo imefanyika. Manake this is the mistake ambayo imetulete hapa. Only the mistake ndio imetufikisha hapa. Kama si kumwacha yule jamaa akiwa hivyo hivyo, hatungekuwa hapa watu wangu. Mimi nalilia hiyo kitu kwa muda mrefu. Sijui kama nyinyi mnaona hivyo. Manake hii sasa ni kama ni msiba wa kujitakia. Maana hii yote ingekuwa imeisha kitambo. We would have been somewhere different, talking something different. But anyway, shida ishatokea. Mambo yashafanyika na yameshafika hapa mahali yamefika. Sasa it's not the right time kulaumu Senior Dave ndio ulifanya vibaya, mnge drop. Manake mimi nilisema tangu mapema, yule jamaa angedropiwa pale njiani mahali alianza kuongea na simu mingi mingi zenye asieleweki. Yule jamaa angedropiwa kule barabarani. Yule jamaa ndio wangemwacha hapo. They don't want to know yeye ni nani, atatoka wapi ama atarudi vipi kwake, waende wangejiokoa. Lakini kwa sababu hawangejua tena ni nini kinaendelea. My people, let's try to pray for these people. Tuwaombee tu. Manake sasa kama wamegonjeka njia kama hii, yani ukiangalia hivi, Senior Dave yeye kwa sababu alinyweshwa hiyo kitu kidogo, ni kichwa tu anafanya hivi. Mwingine achiliwi kabisa. Hayo yasafanyika. Sasa tufanye nini? Tufanye nini? You know, sometimes my people, we usually talk. Tunaongea. Mimi hapa ninataka niongee kile kitu ambacho kitatusaidia sisi sote kama Senior Dave fraternity. Maana tunaweza tukaongea shida imetokea, imetokea, imefanyika, kumeenda, kukakuja, but what is the solution? What is the way forward? Hiyo ndio mimi nataka tuangalie hapa for 2 minutes. What is the way forward? Wewe unafikiria tufanye nini ama tumuadvise vipi Senior Dave ili mambo kama haya yasirudie tena? Manake mimi ninaona kule kunyamaza nyamaza tunakaa, kutojua tunaenda wapi ndio kunaleta hizi shida zote. So I'm thinking like this. Kivyangu, Senior Dave au advised vizuri sana. My advice ndio nataka kupeana, na wewe ulete your advice, tujaribu kukombea ni nini tunaweza tukamuadvise Senior Dave do this ili mambo yaende mbele vizuri. Niliona wengine kweli, nashukuru manake kuna mwingine aliniambia Senior Dave aachane na mambo ya Bravo, amfungulie Bravo na hiyo kesi ya hivyo, awaombe akina OCPD msamaha na yeye aachane na mambo yao. Hiyo ni advice yake, mimi sitaki kugusa. Mimi sioni hivyo. Mimi kile chenye ninaona, kwa maana OCS ameshashikwa tayari yako kwa Senior Dave, yule jamaa nyongwe.
Nasema vibaya mnirekebishe. Yule jamaa auawe. Turudi kwa Bravo. Bravo anyongwe. Bravo aishe. Au waishe. Wakisha kufa sasa, kutoka hapo Senior Dave arun from the mistake. The moment atakuwa amempata either ni OCPD amekuja na yeye kuulizia eti Bravo alienda wapi ama OCS yuko wapi, ni nini kimefanyika? Maana anaweza akakuja na yeye na kifua, malizia huyo mtu. Kama ni mbaya ni mbaya. Manake hata saa hii hata tukisema hapana, si vizuri tuue, si vizuri tu shoot to kill, si vizuri hivyo. But again, angalia mahali tumefika. Si ni shida bado? Bado ni shida. So ukimwacha, ukiwapembeleza bado kuna shida. Hata ukiwa shoot to kill bado pia kuna shida. So tufanye nini? Mimi naona shoot to kill, malizana na wao kivyangu, it will be a very good option. That is what I see. Na the moment mission imeendelea, criminal akipatikana, as long as tunajua ni criminal kabisa, kama vile Bravo, Senior Dave, mtu kama huyo usipembeleze. Mimi naona hiyo ndio kitu inaweza ikatusaidia kuanzia saa hii na kwenda mbele. Hiyo ni number 1. Number 2, kile chenye mimi ninaona kinaweza tusaidia vizuri. Narudi kwa Gaidi Charles. Gaidi Charles akiwa bado ni Officer Charles alikuambiaje Senior Dave? Don't believe anybody including your shadow. You start. Tumia hiyo kitu yenye Gaidi Charles alikuachia. Don't believe anybody including your shadow. Acha kuamini amini tu mtu yeyote yule. Amekuja unamwamini. Amekuja unamweka karibu mfanye kazi na yeye. Never. Achana na hayo watu. Jiamini wewe mwenyewe. Mkienda kazi, enda na mtu ambaye unajua. Kama ni Ndoro, weka Ndoro karibu. DCI Fred hakuje karibu. Maana mshafanya kazi na yeye kwa muda mrefu, unamuelewa, unamjua. Final. Mimi hayo ndio naona tu. Na kama wewe unaona something ambacho kinaweza kikamsaidia Senior Dave, tuambie, ili tunapomuadvise Senior Dave tunamwambia kitu chenye anaelewa na tuone mambo ikibadilika. But my people, mimi nimekasirika, nimesikia vibaya, yani sina mood, hata siendi kuoga leo, hata sitaoga na sitakula mimi, na usingizi sijui kama itakuja. Tukutane kesho Mungu akipenda.